Mchezo umemalizika dhidi ya JKT Queens, Yanga Princess 1, JKT 0, na anazungumza hapa na Diana William Mnali, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kweli kweli siku ya leo. Hongera sana.
Asante sana.
Vipi, unazungumziaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri kuanzia tunaanza mpaka mwisho. Haukuwa rahisi, haukuwa mgumu sana kwa sababu tulivyoingia tulikuwa tumewaheshimu JKT, sio wabaya, ni wazuri, tunawajua jinsi walivyo. Kwa hiyo sisi tumeingia na jitihada na tukiwa tunawaheshimu JKT.
Niambie namna ambavyo Edna Lema mwalimu pamoja na technical bench walivyoandaa kabla ya mchezo wa leo na namna ambavyo umehakikisha kushinda goli moja leo.
Kiukweli walimu wametuandaa vyema kwa sababu tokea tumecheza michezo ya nyuma tuliona jinsi ambavyo tulikuwa hatukuwa kwenye level mzuri sana, lakini baada ya hapo tukakaa, walimu wakaona makosa yetu, tukarekebisha mazoezini na leo tukaja kufanyia kazi yale ambayo wametufundisha jana na juzi na juzi kati. Yes.
Zungumza na wananchi.
Mimi naomba wananchi kiukweli msitukatie tamaa. Najua huu ndo mpira. Kuna siku ya kufurahi, kuna siku ya kulia. Tunapata matokeo sometime, lakini tunakuwa kwenye maumivu, yanakuwa hayafurahishi, lakini tunawaahidi kufanya vitu vizuri. Msitukatie tamaa, muendelee kutusupport kila siku. Yes.
Dola 1,000 zimeingia leo kwa wachezaji Yanga Princess. Niambie namna ambavyo, hebu leta nikushikie basi. Au tuzihesabu tena. Hebu zihesabu mara ya mwisho. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Eh bana, hizi dola 1,000. Niambie, how excited are you ku receive ama kupokea pesa hizi kutoka kwa uongozi wa Young Africans?
The whole team imefurahia na ni motivation kubwa kwetu, ndo tuendelee pia kujitahidi na kupata results poa, na pia tuendelee kushinda zile mechi zimebakia ili tuweze kuachieve zile lengo tulikuwa tumeweka za team pamoja.
Niambie, umetokea bench lakini umeingia, umeonekana na madhara kwa timu pinzani. Kipi ambacho ulikuwa una focus ukiwa nje na ukaja kukiapply ndani?
Of course ile aim tulikuwa nao first half tulikuwa tushatimiza. The only thing ilikuwa inabakia ni sisi kupata alama tatu, na hii ilikuwa ni tufunge goli. Hiyo ndo kenye tulikuja second half kufanya.
Kila la heri. Unazungumza nini na wananchi?
Wananchi waendelee kutusupport, support yao inatumotivate pia sana, na tutaendelea kuwapa burudani.
Kila la heri.
Asante. Alafu this win we are dedicating it to our fitness coach, Coach Brenda. We love you so much. We are with you in this difficult time.
Kila la heri.
Asante.